Njema ya kwanza, mpenzi wangu, ni kwamba popote unapokwenda ni lazima Mungu akupatie mtu aliye sahihi wa kuweza kukushika mkono na kukufikisha. Usidharau mtu yoyote unayekutana naye siku ya leo ukasema kwamba uko rohoni sana na unamtumikia Mungu sana, ukadharau huyu ambaye unamuona, kwa sababu Mungu wetu, mpenzi wangu, hana mwili. Mwili anaotumiwa huyo unayemdharau, huyo unayemdharau ndio Mungu anapelekaga majibu kwake. Sinione hapa nilipo, siri yangu kubwa ni Mwenyezi Mungu. Yaani sikufichi, sio elimu, sio pesa, sio fame, ni Mwenyezi Mungu. Cha kwanza, ninazungumza na mama ambaye unanisikia, hakikisha mtoto wako unamuingiza katika system ya kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu asubuhi, mtafute Mungu mchana, mtafute Mungu jioni, kwa sababu huyo ndio mwenye uwezo wa kuchukua mtu mwenye PhD na mtu lofa kabisa ambaye haeleweki, alafu akawakutanisha, alafu wote wakawa level moja. That is the God that I serve. Yule ambaye, let me tell you, mimi darasani nikilaza hujawahi kuona. Yaani mimi darasani nilikuwa siwezi, mpaka mwalimu wangu alishaniitaga siku moja, aliniambia hivi, kwa sababu nilikuwa sijui kusoma, yani nilikuwa sijui, especially hesabu sijui kabisa. Huyu mwalimu aliniambia nikipewa nyanya mbovu napewa Lilian, nitachagua nyanya mbovu. Na mimi siku zote namuulizaga yule mwalimu, hapa ni wapi? Kwa sababu ile nyanya mbovu ambayo ungeichagua si nyanya mbovu tena, ni kitu ambacho Mungu alikiita na kukichagua na kukiwekea majibu ya watu duniani. Sijui ni nini nimempa Mungu, lakini nikizungumza na watu hupona. Majibu ya watu wenye PhD, majibu ya watu wenye masters, majibu ya watu waliokuwa wanajua hesabu kuliko mimi. Leo hii Mungu amenipatia hayo majibu. Juzi nimetoka hapa Dodoma. Hii Dodoma ni kama inanipenda sana. Eti nimeitwa kuongea na walimu, mkutano wa walimu 500 kule Kilaza, nyanya mbovu amesimama na kuzungumza na walimu. I tell you the only way ambayo hicho kinaweza kufanyika ni Mwenyezi Mungu, sio kingine. Ninazungumza na mama ambaye mtoto wako yuko anaitwa Kilaza, anaitwa haeleweki, anaitwa maisha mabovu. Naomba nikutaarifu wewe mama unayenisikiliza, don't give up, kwa sababu destiny ya mtoto wako haijuai ni Mwenyezi Mungu. Leo hii wanamcheka na kuona hafai, wewe endelea kumpooza, endelea kumwambia unaweza, kwa sababu mama yangu alichokuwa anafanya ni kunishika na kuniambia, "Lilian, you are not as stupid as they say, you are not as ugly," kwa sababu hata nilivyokuwa mdogo nilikuwa very ugly. Kuna vitoto ambavyo havieleweki, yani vipo vipo tu, nywele huna, rangi huna, mdomo ndio umepinda, yani vitu havieleweki. Kwa hiyo hata marafiki waliokuwa wananiona walikuwa hawataki kukaa karibu na mimi, wanasema tutakaaje na huyu ambaye. Kuna kipindi nilifukuzwa nyumbani kwa mzazi, nilikwenda kwa rafiki ambaye mtoto alikuwa ananipenda sana, nikaenda nyumbani kwake. Nikiongeaga hii story natakaga mpaka kulia. Nikaenda kwenye familia hii, kwenda kwenye hii familia, amini usiamini, yule mama alivyoniona alimuita house girl. Nilisikia twai, huyu mtoto mbaya hapa anafanya nini nyumbani kwangu? Sitasahau, I was 6 7. Huyu mtoto mbaya anafanya nini nyumbani kwangu? Alafu kipindi hicho sana nilikuwa nanyonya kidole. Akamwambia hebu mtoe, sitaki kumuona. Watoto wabaya na kwanza wanaonyonya kidole, sitaki kuwaona. Nilifukuzwa kama mbwa ndani ya ile nyumba. Na ndio maana leo hii ninawalea watoto wangu katika maadili ya Mungu, na nikiona katoto kazuri kanakofanana na mwanangu huwa nakakumbatia, kwa sababu ninajua thamani ya mtoto kuwa na rafiki wa kweli. Ninajua thamani ya kukataliwa ukiwa mtoto mdogo. Ninajua thamani ya kukataliwa kwa sababu ya kovu lako. Sio kwamba nilipenda hivi ambavyo nipo, lakini kuna mtu atakuangalia na hilo kovu lako na atakuona ufai na atakuweka chini. Embu naomba usiumie, mwambie nisubirie, kwa sababu hujui nini Mungu amenitengenezea. Hebu mwambie subiri, leo hii ninaweza nisiwe ninaelewa ninachokifundishwa, lakini hujui kesho yangu itakuwaje. Naomba unisubirie, we will meet at the top. Ndio maana nimekuambia let's meet at the top because I am right now at the top. Kuna sehemu ninaelekea ambako wale waliokuwa wananicheka na kuona sifai leo hii wananipigia simu kuomba msaada. Wale wazazi waliokuwa wananifukuza na kuniona sifai leo hii wanatamani watoto wao wangekuwa kama hivyo. It's too late. Ninasema aliye na majibu ya maisha ya mtoto sio mwingine bali ni Mwenyezi Mungu. Ninazungumza na wamama. Wamama leo nimewaletea tena zawadi. Yaani leo nyinyi wamama mna baraka sijawahi kuona. Kuna speakers wengi mtawasikia, lakini nikiwa kama mama nimeweza kuzaa watoto wa kike na wa kiume. Nimeweza kuzaa pia watoto wa kiroho ambao maisha yao yanabadilishwa kupitia mikono yangu. Mama, mimi unavyoniona, watoto waliokataliwa na dunia, Mungu huwa anawaleta kwangu na maisha yao yanageuka. Siku ya leo Mungu amenipa mtoto anaitwa Agre.
Ambaye ninatembea naye kila ninapokwenda. And guess what? Siku ya leo atakuwepo hapa. Ni zawadi ninakupa. Atakuja, atazungumza na wewe na atakuelezea siri ya kitu gani kimemfanya akabadilika. Ni upendo na kupata mama aliye bora. Nina mengi sana ya kuzungumza, lakini nimemuuliza Mungu, nazungumza na wewe nini husiana na hii kitu inaitwa shift? Sema kasali na Mungu akanipa majibu. Ukitafuta neno shift, shift maana yake ni move, cause to come from one place to another, especially over a small distance. Yani shift, ukisikia neno shift ina maana ni kutoka hapa kwenda hapa. Yani shift is not, sio safari ndefu sana. Shift ni movement ndogo sana. Siku ya leo nataka nikueleze kitu kimoja. Maumivu uliyoyakalia, pain ulio na confusion ulioikalia, majibu yake yako mita 1 kutoka hapo ulipo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Huhitaji kusafiri kwenda mbali, hitaji kupanda ndege. You only need to move one leg on your left. Utoke kwenye hii leg moja ufanye pap pap. Ukifika hapa umemove kutoka kwenye maumivu, umemove kutoka kwenye fedheha, umemove kutoka kwenye madeni. Sijajua ni kitu gani kinakusumbua, lakini siku ya leo niko hapa kukuambia sweetheart, shift. Hebu mwambie jirani yako. Yaani ashukuriwe Mungu kwa ajili ya dokta aliyepata hii kitu na haya maono. When you shift my friend, utaona ukuu wa Mungu. Uhitaji, kuna watu wengi ambao tunachanganyikiwa na tunafikiria shifting yako au kuhama kwako, labda kutoka hapa, labda uende Marekani, uende sehemu za mbali. Mpenzi wangu, unahitaji just one step. Kwa hiyo naomba usimame hapo, tunaenda kushift katika ulimwengu wa roho. Ninazungumza na mtu, simama, simama, simama haraka, simama, simama mpenzi wangu, simama, muda hatuna. Ninazungumza na mtu ambaye ana madeni ya kupitiliza. Huko unanisikiliza mpaka unadaiwa na vikoba, unadaiwa na mwenye nyumba, unadaiwa, yani una madeni mpaka huelewi ni kitu gani cha kufanya. All you need to do is shift in the mighty name of Jesus. 1 2 3, shift. Mguu mmoja tu unasema shift. Umenielewa eh? Kwa hiyo naomba sasa tunaanza tena, rudi pale ulipokuwa. Ninazungumza na mtu mwenye madeni. Yamkini wewe huna madeni, lakini kuna ndugu yako mwenye madeni, kwa hiyo unakwenda kushift on their behalf, sawa eh? Yani kwa hiyo kama ni madeni, hebu sema ewe madeni, nimekuchoka. Ewe madeni, umenidhalilisha vya kutosha. Kuanzia leo ninakuacha kwa akili zangu timamu, nina shift. Tumetoka kwenye madeni katika jina la Mwenyezi Mungu. Piga makofi. Kuna mtu unadhalauliwa na wale unaowapenda, yaani wale unaowapenda ndio wanatumikaga kukuumiza na kukuweka chini. Kila unayempenda ndio huyo ambaye anatumikaga kukuumiza, na unayempenda somehow somewhere huwa hakupendi. Yaani kuna vitu, kuna maroho ambayo tunarushiwaga ya kutufanya tuwe watumwa na wale tuwapendao. Kuna watu unawapenda alafu wewe unajikuta kwamba ni kama umekuwa mama yao mzazi. Furaha yako ni kuwaona wao wanacheka. Kwa hiyo akiwa na madeni, kuna wengine mmeingia kwenye madeni sio kwa sababu ni madeni yenu, lakini ni madeni ya yule unayempenda. Yaani furaha yako ni kumwona yuko nje ya madeni, furaha yako ni kumwona ana furaha. Kwa hiyo umeingizwa kwenye kitu kinaitwa kifungo cha penzi. Umekuwa mtumwa we mpaka sijui nikusaidieje. Sema ewe mapenzi, ewe mtumwa wa mapenzi, kuanzia leo achana na mimi, ninakudivorce. Nimechoka kutumika pasipo malipo, nimechoka. Kwa jina la Mwenyezi Mungu nina shift. Piga makofi. Ya mwisho ninazungumza kabla hujakaa, tuna shift. Ninazungumza na mtu ambaye siku zote watu wanakusema vibaya, alafu wanakusema kwa mambo ambayo hata hujafanya. Yani kuna mtu yuko ana evidence, yani mpaka anaongea, yani hakuna kitu chema utafanya kisitafutiwe dosari. Nilishafikaga huko na mimi ninajua maumivu unayoyapitia. Yani siku zote watu ni kukuongelea tu vibaya. Hebu sema, ewe maneno mabaya, maneno ya uongo, Ninayozungumziwa ambayo sio ya ukweli, kuanzia leo nimechoka, nina shift. Piga makofi. Yuko mwanamke ambaye anataka kutoka kwenye ndoa yake, amechoka, mwanaume anakunyanyasa, na umesikia hii meeting ukasema ngoja tu niende kwa sababu umechoka. Mwanaume ana cheat, mwanaume siku nyingine anakupiga, umeshakutana na condom kwenye suruali yake, umeshakutana na vitu vya ajabu vya kuchosha na vya kuchosha. Eje krama handorobosia. I feel your pain. I say I feel your pain. Na katika jina la Mwenyezi Mungu, kuanzia leo una shift kutoka kwenye maumivu na karaha za mume. Una shift kutoka kwenye maumivu na michepuko ya mume wako. Sio kwamba utamwacha, sijasikia sauti ya wewe kumwacha, lakini ninataka you shift. Embu shift. Sema I shift from the pain of my husband. I shift from the confusion of the ones I love. Amen. Piga makofi. Unaweza ukaketi. Ukikaa na watu, utajuaje kwamba huu ni muda wa kushift? Utajuaje kwamba hii ni sehemu ya mimi kuondoka? Pale ambapo unakaa na watu wasio kucelebrate. Pale unapokaa na watu siku zote ni kuangalia makosa yako. Yaani umekaa kama mimi hapa unavyoniona, nimejitahidi, najua ninakuja kwenye maombi, mkutano mzuri huu, nimevaa zangu vizuri, lakini kuna mtu ataona kuna kasoro. Yaani haangalii uzuri wa gauni, ataangalia kucha. Yaani zile kucha, zile rangi kama ungepaka nyekundu hivi ikaendana na ile rangi kidogo ungelipa. Yaani kama ufai hivi. Yaani kuna watu ambao siku zote sio watu wa kukucelebrate, watu wa kuona makosa yako. Yaani kuna mtu ambaye siku zote yeye yuko juu, yaani yeye ndio anajua kila kitu. Huyo mtu ukishamuona hivyo, mpenzi wangu, unafanyaje? Achana naye. Na wala kushift, nimekueleza sio mbali sana, ni hapo hapo. Yaani shifting ni nyumba hii, nyumba hii. Uko sehemu ambayo mtu anakuletea umbea. Hivi kuna watu ambao siku zote, yani yeye siku zote ndo anapata habari mbaya kuhusu wewe. Yani akikupigia simu unajua kama sio msiba, basi amesikia habari ya fulani amenisema. Kama fulani hajanisema, basi amesikia HR akisema nitafukuzwa kazi. Yani habari mbaya kuhusiana na mimi zinaanzia kwake. Sasa unajiuliza, yani why habari zangu na HR zimfikie yeye kwanza? Yani shetani wanawekaga hao watu kama informers wa bad news kwenye maisha yako. Yani fulani akipata ajali, habari itamfikia yeye kwanza. Shoga, umesikia fulani kafa? Why you? Yani why wewe ndio uniletee mimi habari za fulani kafa? Kama huyo inabidi ufanyeje? Kuna watu ambao siku zote wamebeba habari mbaya, siku zote wao ndio wa kukuambia fulani kakusema. Ninajiulizaga, fulani amenisema, wewe ulikuwepo, ulikuwa unafanya nini? Yani ulikuwa umenyamaza tu wakati fulani ananisema. Kwa nini? Na huyo fulani wakati ananisema, kwa nini alipata too much confidence ya kuniongelea wakati wewe upo? Yani inakuwa vipi? How come? Kwa mtu kama huyo unafanya nini mpenzi wangu? You need to shift. When they cause you pain, when they all talk about you in gossip, when they all, yani na kitu kingine cha muhimu, ukiwa kwenye grupu ya marafiki, nisikilize vizuri ndo namaliza hivyo shoga yangu, na ukiwa kwenye grupu ya marafiki alafu wewe ndo una hela kuliko wote, shoga yangu, shift. Ushanielewa? Yani wewe ndo superstar. Superstar wewe, mwenye hela wewe, in charge manyota wewe. Sasa unajiuliza siku ukipata shida katika hii grupu, nani atakusaidia? Yani wewe ndio kila kitu. Yani tukienda safari, tukienda dina, mwanangu, wewe ndio unalipa bili. Yani wewe ndio yani umepoa. Yani wewe umepoa. Yani wewe ndio umepoa. Yani wewe ndio umepoa katika wote. Sweetheart, you are in a wrong group. What do you need to do? You need to shift, sweetheart. Sababu katika maisha unahitaji marafiki wenye hela kukuzidi. Hello. Katika maisha kuna time unahitaji watu wenye hekima na elimu kukuzidi. Hello. Katika maisha unahitaji watu walioendelea kukuzidi. Sio mbaya wasikuzidi wote, lakini ukishaanza kuona kwenye group wewe ndio star, my dear, shift. Kwa sababu watakunyonya na huo ustaa wako na pesa zako watazinyonya. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum.
Jamani, tumejifunza jambo. Tukitoka hapa tuwe tumeamua kushift. Shift is a mindset. We mwenyewe uamue, je, hapa nilipo kwenye hii jalala nipo ndani yake, am I ready to move out of this place? Haijalishi kama ni hela hauna, haijalishi kama ni kazi hauna, haijalishi kama your family hates you, ni we mwenyewe uamue. Je, are you ready to be a voice of change? Maanake ukisha shift na wewe lazima utumike. Hilo ndo swali letu leo.